Haya wadau, karibuni sana. Nashukuru mmesubscribe, nashukuru mmeangalia kwenye playlist wale ambao wanataka kujifunza hatua za kwanza kufungua account na kadhalika. Kama hujafungua, naomba usisahau kubonyeza link hiyo hapo ambayo iko chini hapo, ufungue account ya Binance na ujue jinsi ya kutoa, kutunza faida na kadhalika. Kisha unaangalia video za muhimu kwanza ambazo ziko kwenye playlist, wale ambao wanajifunza kabisa kwenye playlist. Natumaini mmeshajua, ukiingia kwenye videos pale, ukibonyeza link, kuna videos, kuna nini na nini, unatafuta playlist. Sasa leo kitu kingine ambacho nataka kuwafundisha ni jinsi ya kuuza. Unataka kuamini kuuza, amejifunza kununua sarafu yoyote kupitia Binance, unafanyaje? Hapa natumaini mnaelewa, tuko pro eh? Tuko pro, sawa, tuko pro hapa. Kwa hiyo cha kufanya unabonyeza hii. Ukibonyeza hiyo unaenda kwenye Binance Lite. Sasa nabadilisha kwenye Pro. Natumaini wote mnajua kuswitch. Sitakuwa naonyesha siku nyingine kuswitch. Na payment methods, kama unataka kuweka namba zako unabonyeza hichi. Video zingine natumaini video funding nimeonyesha, una add namba ambayo unataka kufanya nini? Unataka kutumia kwenye kutumia wakulipe kwenye namba gani, wakununue kwenye namba gani. Sasa twende moja kwa moja kwenye Pro, tunatoa inakuja Binance Pro. Tunaendaje Binance Pro? Tukienda moja kwa moja tunaenda hapa kwenye trades. Tukienda kwenye trades hapa itatokea juu huko listi kubwa. Sasa wewe unaenda hapa, tunaenda kununua jamani, mmeshaona kila kitu kuhusu kuuza. Tunaenda kununua, tunanunua BUSD, sawa? Tunanunua BUSD, tunanunua BUSD dola ngapi? Tunataka tununue, mimi nataka ninunue ya kawaida kwa sababu nafundisha, ngoja ninunue kawaida tu. Na wengi unaona hapa kununua BUSD, USDT kununua, zipo listi. Kwa hiyo utachagua mwenyewe. Ukifika hapo unazitoa hapa unazipeleka kwenye spot wallet. Spot wallet kule unaziconvert. Ukiziconvert zinaingia kwenye nini? Natumaini mnaelewa zinaingia kwenye nini. Natumaini mnaelewa zinaingia kwenye nini mkiziconvert. Ukiziconvert unaingia kwenye sarafu yoyote ambayo unaitaka, unainua sarafu yoyote ile ambayo unaijisikia. Sasa kununua unafanyaje? Una buy, ngoja ni buy si kuanzia 10,000, yani hii kuanzia 6,000 kwenda hapa 500,000. Wewe tutakavyoamua. Payment method utachagua mwenyewe itakuwa ipi. Kwa sababu unataka payment method utachagua mwenyewe itakuwa ipi. Kwa hiyo huyu ana benki transfer, anatumia benki, Tigo Pesa, M-Pesa. Kwa hiyo huyu limit hiyo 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 hiyo. Yuko online, kuna kidutu cha kijani, yuko online. Haya, nabonyeza. Obvious wakati mwingine nimesahau kuangalia offer. Ukinunua 2300 ofa kubwa sana. Okay, ngoja niendie hapa ninunue USDT. Sitatoa hela nyingi sana, nitapata sarafu nyingi. 2300. Kwenye kununua unaangalia bei ya chini, anauza dola kwa kiasi gani? Kwenye kuuza unaangalia nini? Kwenye kuuza unaangalia nini? Bei ya juu. Unaona huku unavyoshuka chini unashuka. Kwenye kuuza bei ya juu ili akupe hela nyingi. Natumaini mnaelewa. Kwenye kununua wewe unataka mtu mwenye anauza dola ikiwa chini chini, ikiwa chini chini kidogo. Ikiwa juu nani chini chini kidogo. Kwa hiyo unataka kununua dola, unaangalia huyu 335. Kwa hiyo huyu ndo ndogo unanunua. Huwa juu ndo za kwako, yuko innocent, yuko online. Unanunua, unaweka buy. Sasa hivi hatununui kwa crypto, tunanunua kwa nini? Kwa hela. So unataka kumtumia M-Pesa au Tigo Pesa, tunanunua kwa fiat, kwa hela ya kawaida, hela ya Tanzania. Kwa mimi nitanunua kwa 15. Tuone.
USDT kwa 15 tuone. Haya, nimenunua kwa 15, naandika hapa 15. Samahani, by fiat, usiende by crypto, unanunua kwa hela yako ya Kitanzania 15. Sawa. Itachukua dakika 15 hapo chini wanaandika kila kitu. Anauza kwa M-Pesa, kwa nini anakutumia kwa hiyo. Kwa hiyo wewe tu bila fees. Uzuri wao hawana fees yoyote, tofauti na nani zingine zina fees kwenye kununua na kuuza. Haya, unasubiria, una make payment, unabonyeza hapa, inatokea make payment, una make payment. Unaona zikija make payment anakuonyesha namba zake, kwa hiyo unabidi ulipe kwenye namba hizi hapa ziko chini. Kwa hiyo unachukua hii namba moja hapo, unachukua namba moja hapo, naibonyeza ukitaka kukopi. Unachukua namba moja hapo, lisomeke jina ambalo amekuonyesha Innocent by Bitama. Unaenda kwenye M-Pesa yako unatuma. Kama tayari umetuma transfer funds, unasema transferred, notify by I have transferred. I have transferred. Una comment, confirm payment. Unamsikilizia yeye hakuachie ndani ya hizo dakika. Unasikia? Kwa hiyo unaweza kama kuongea naye hapo, unasubiria hizo dakika. Akilizi tu itaonekana kwamba ameilizi. Kama hajailizi una appeal hapa, una appeal. Kwa hiyo usifanye makosa kwenye, unafungiwa akaunti yako kabisa. Yaani humu unabidi uwe mkweli na uwe, kwa hiyo inabidi watanitumia mimi $6. Kwa hiyo au ni mfano, sio nifanye hivi kila saa. Wewe unaweza kuwa 100,000, milioni, kutokana na limit ya mtu ya wakala ambaye anataka kuuza shilingi ngapi. Natumia video zingine nimeona limit, naelewa limit inakuwaga vipi kwenye hizo localbitcoin kwenye nini. Kwa hiyo hapo unaweza kununua sarafu yoyote. Kwa hiyo ukinunua USDT unaenda kule unaiconvert kwa sarafu yoyote ambayo unataka kununua, unapata kile ambacho unahitaji mwenyewe. Tusubiri kwanza kama ataiona hiyo hela na ataiachia sarafu yangu. Nazidi kusubiri dakika, kama hapo bado dakika 4, kama atakuwa ameshamaliza kutuma hiyo, kuachia hii hela ili na mimi nipate hii $6. Hapa ni yeye pale analizi, yani kama vile vile tulivyouza na yeye anafanya vile vile. Ikikataa una appeal. Kwa unasubiri dakika 4. Ukiamua unaweza kuchat naye, unaweza kuchat naye vizuri tu hapa. Nasubiri waachilie. Tunazidi kumkumbusha, onekana iko offline. Hapo ndo tayari imeshafanya nini? Imeshaingia. Ukiona hivyo ujue tayari kasha kutumia. Kwa hiyo unabonyeza done. Unaona tayari imeshatumiwa. Kwa hiyo unaweza pia kuacha comment hapo. Kwa hiyo unaacha positive, unaandika positive. Na ukiamua kumwachia, unaona nimwacha positive. Ukiamua kumwachia you're good, you're good, au upo vizuri wewe mwenyewe ukiamua kumwachia hiyo una leave comment anonymous, ukitaka kubonyeza usionekane jina, usionekane jina au nani tu anonymous au mwenyewe, basi unamwachia, kesi imeisha hapo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyoamua jinsi gani ya kufanya nini, ya kumaliza naye. Kwa hiyo Ukishamaliza ikija hiyo order completed, ujue umeshamaliza na ameshakutumia nani yako ipo kwenye nini? Ipo sarafu yako USDT ipo kwenye nini? Ipo kwenye funding wallet. Kwa unarudi nyuma, unarudi nyuma, unaenda kwenye funding wallet, unaenda kwenye wallet nyuma, unaenda kwenye wallet. Hapa utaona spot, no, ya spot ndio unaona zile za kawaida zile ambazo unazo. Hasa funding wallet, unaenda kwenye funding wallet, unaenda kwenye funding wallet, unaiona USDT hapa wamesha kuachia. Kwa hiyo ni wewe unategemea unataka ununue dola ngapi, ufanye nini. Kwa hiyo cha msingi hapa tena transfer, una transfer kwenye wallet ya kawaida ionekane kwenye wallet kule ya kawaida, ionekane, una funding, unachagua USDT, USDT, DT. Unaona dola 6 mmeona hapo, unachukua yote. Una confirm ile tayari transfer tayari kwenye wallet ya kawaida. Kwa baadaye kwenye wallet ya kawaida unaweza kuangalia kule ukakuta tayari imeingia kwenye nini? Kwenye USDT, unaitafuta USDT, USDT tayari kwenye wallet ya kawaida hii hapa. Kwa hiyo ndio simple hivyo. Hakikisha una transfer. Ukitaka kujua kutransfer unafanya hivi, unaenda kwenye hapa funding, una transfer kwenda spot wallet, kwenda unaona kutoka kwenda spot, kwenda funding, kwenda spot wallet. Ukinunua unatoka hapa kwenda hapa. Ukiuza, ukitaka kuuza unatoka kwenye, unabadilisha hapa kwenye sell, au ukitaka kutoa unatoa hapa, inaingia kwenye funding na unauza. Hivyo ndio jinsi ya kununua sarafu yoyote kwenye nini. Kwa hiyo ukiingia kwenye USDT, USDT unaweza kuiconvert kukawa sarafu yoyote ambayo unataka. Kwa hiyo umenunua dola 100, una convert kule. Natumaini kwenye ukirudi kwenye sorry. Natumaini ukirudi huku kwenye nanili, ukirudi huku unajua jinsi ya kuenda kule, unaikuta sarafu huku ndio unakuta sarafu zako kama zilivyokuwa ambazo unataka wewe mwenyewe kuwa. Ukibonyeza hapa wallet unapata ukibonyeza hapa wallet unapata sarafu zako, unaziona ziko ngapi. Imezificha thamani ya sarafu zangu. Kwa hiyo ni rahisi kama hivyo. Kwa hiyo ni wewe tu uamuzi wako wa kutaka kununua au kuuza. Kama kuna maswali msisahau kucomment below, mniulizeni maswali kwenye DM yangu Maisha Kidigitali Instagram, au comment au like kwa kujifunza zaidi. Hata mimi mwenyewe tunajifunza na nawafundisha na nyie. Kwa hiyo ni hivyo, tunajifunza bado, hamna mtu aliyekamilika kwenye hizi sarafu za kidigitali. Tutaendelea kujifunza kupitia Binance. Msisahau kama wageni, hakikisha mnaenda kwenye playlist mnaanza kujifunza jinsi ya kufungua kwenye nini, kufungua Binance. Asanteni sana, msisahau kusubscribe channel yangu, msisahau kulike, kucomment. Hii ndiyo Maisha Kidigitali.
Ukitaka kubonyeza link ya video yoyote ambayo nimeelekeza, unabonyeza kichwa cha habari hapo. Ukishabonyeza, unabonyeza neno la blue hilo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina link yake kutokana na maelezo.